Ikiwa ni Oktoba 8 ya mwaka 2021, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa viongozi wafuatao. Amemteua Sophia Edward Mjema kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Mjema anachukua nafasi ya Dr. Philemon Sengai ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Kabla ya uteuzi huo, Mjema alikuwa mkuu wa wilaya ya Arusha. Mbali na uteuzi huo, amemteua Jaji Omari Othman Makungu kuwa jaji wa Mahakama ya Rufani Tanzania. Kabla ya uteuzi huo, Jaji Makungu alikuwa jaji mkuu wa Zanzibar. Pia amemteua Jaji Mustafa Siyani kuwa jaji kiongozi wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Kabla ya uteuzi huo, Jaji Siyani alikuwa jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Dodoma, ambapo anachukua nafasi iliyoachwa wazi na Jaji Eliezer Feleshi aliyeteuliwa kuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Uteuzi huo umeanza Oktoba 7 mwaka 2021, ikiwa ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Jafari Aniu, ambapo wote walioteuliwa wataapishwa Oktoba 11 mwaka huu saa 5 asubuhi Ikulu Chamwino mkoani Dodoma. Naitwa Mika Ndaba na hii ni taarifa kutokea Ikulu.